Sasa tuangalie kipengele kingine ambacho kinasema kwamba je, ni umri gani uanze kujenga nyumba? Umri gani uanze kujenga nyumba? Okay, labda ni kijana miaka 20 au ni mdada miaka 40, umeolewa au hujaolewa, ni mzee wa miaka 80, unastaafu, ni kijana miaka 10. Sasa tuangalie ni umri gani hasa uweze kujenga nyumba. Je, unaona umechelewa au unaona unawahi sana? Sasa kuna maswali, hilo sio, hakuna jibu sahihi, lakini jibu au jibu inategemea na wewe mwenyewe binafsi. Sasa tuangalie hapa. Maswali ambayo yanaweza kusaidia kufikirisha. Je, unasema kukaa? Labda unakaa kwa wazazi wako, ni muda wa miaka 30 au ni mkaka wa miaka 50, sijui ni mkaka au mzee, unakaa kwa wazazi wako. Au wewe ni mtoto wa miaka 10 unakaa kwa wazazi wako. Je, huna sehemu ya kukaa au umefukuzwa, labda ni mdada ambaye umeachika au ni kijana ambaye uko mbali, labda familia iko nchi nyingine, leo uko Tanzania au uko sehemu gani, sehemu fulani nyingine. Je, huna sehemu ya kukaa? Lakini pia tuangalie kitu kingine kwamba una familia, labda wewe ni mkaka umeoa au unategemea soon kuoa, au ni mdada soon unategemea kuoa au kuolewa, amini kuolewa. Lakini pia tuangalie kitu kingine pia, je, una mtaji? Tunajua nyumba ni gharama, ni zaidi ya milioni 20 na kuendelea huko. Je, una mtaji? Lini uanze kujenga nyumba? Haya maswali yanakusaidia kwamba una mtaji. Unajua okay, ili nijenge nyumba nahitaji kuwa na milioni kama 20 na ngapi, milioni 30, milioni 50, milioni 90. Je, huo mtaji ninao? Sasa hizi nina miaka 10. Je, hiyo hela ninayo? Sasa hizi nina miaka 50. Je, hiyo hela ninayo? Au kama nataka nijenge, je, huo mtaji nitaupateje? Nitachukua muda gani mpaka niweze kupata huo mtaji? Lakini pia tuangalie pia, je, unaruhusiwa kumiliki nyumba? Yaani kwa maana kwamba sijajua sheria zinasemaje. Je, mtoto anaruhusiwa kumiliki nyumba? Mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 17 anaruhusiwa kumiliki nyumba? Au labda wewe ni mzee wa miaka 70 unaruhusiwa kumiliki nyumba? Hayo ni maswali ambayo lazima tujiulize. Lakini kitu kingine, je, utaweza kuitunza hiyo nyumba hiyo? Kuna matengenezo, kuna umeme, kuna kodi. Je, hivyo vitu utaweza kulipia? Lakini pia je, tujiulize, unataka nyumba kwa ajili ya kufanya biashara ya kupangisha au ni kwa ajili ya kuishi wewe? Nini haswa kitu ambacho kinakusukuma kujenga nyumba? Sasa ni maswali kidogo kujiuliza, yanaweza kukusaidia mtu aweze kuangalia ni lini nitakujenga nyumba. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema hamna muda sahihi, ila muda unategemea na mtu binafsi. Ambapo hapa tunaweza tukaangalia kwamba okay, kwa Tanzania haraka haraka unakuta mara nyingi mwanaume miaka 30 40 katikati hapa ndipo anapojenga nyumba. Kwa sababu miaka mingi anatumia kujipanga panga, kutengeneza familia. Alafu then baada hapo 30 40 anatumia ndio muda sahihi wa yeye kuanza kujenga nyumba. Lakini sio sheria, unaweza kuanza kujenga nyumba ukiwa na miaka 20 na ukiwa na miaka 20 au 18, 10 na ukaanza kujenga nyumba. Kwa hiyo hapa inategemea na wewe binafsi haswa nini kinachokusukuma. Lakini ni vizuri kwa maisha yetu na tamaduni zetu, kabla hujafikisha miaka 40 umejenga nyumba yako. Kama utaweza ukiwa na miaka 20 na ni sahihi, au miaka 31, 32 ni sahihi. Lakini vizuri sana kama tulivyoona kule faida za kumiliki nyumba, ni vizuri sana kabla hujafikisha miaka 40 uwe na nyumba yako vizuri, kwa sababu ujenzi unahitaji gharama, unahitaji muda. Sasa inakuwa ni vyema ukianza kumiliki mapema na miaka 20 na, lakini kuna muda, mtaji, kujenga mtaji wako. Kama hiyo hela unayo, basi unaweza ukafanya. Au kama unajua unaweza ukajipambana kwa haraka, basi hata ukiwa miaka 20 sio vibaya. Lakini ni vizuri kabla hujafikisha miaka 40 uwe tayari unamiliki nyumba yako. Hiyo ni jambo la muhimu zaidi hapo. Kwa umri gani sahihi inategemea na wewe mwenyewe binafsi. Kama utaweza mapema ni vizuri. Kwa jibu sahihi tungesema kama utaweza mapema ni vizuri zaidi, provided that sheria zinakuruhusu, lakini utaweza kuitunza au unataka kuja kufanya biashara, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu nyumba ukiwa umejenga, ni almost kama haiharibiki, inakaa kwa muda mrefu, nyumba inadumu zaidi ya miaka 80. Kwa hiyo the area ambapo wewe utaweza kuimudu kumiliki nyumba inakuwa ni vizuri zaidi, ila ni vizuri kabla ya kufikisha miaka 40 uwe tayari umeshamiliki nyumba yako. Hiyo nadhani ni mwongozo ambao mimi binafsi naweza nikakupatia, lakini kama unaweza ukafanya mapema inakuwa ni vizuri zaidi.
Inakuwa ni vizuri zaidi, lakini usiharakishe sana ukaacha kumudu gharama nyingine ukazipeleka kwenye mambo ya ujenzi, alafu mambo mengine yakaharibika. Inabidi ujipange vizuri, unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji kusomesha. Kwa hiyo jaribu kupangilia vitu vyako vikae vizuri zaidi. Kwa hilo mimi ndio jibu langu kwamba ni muda gani sahihi wa kuanza kumiliki, kuanza kujenga nyumba yako.